Mheshimiwa,
Asante. Mimi naitwa Omari Mkata, ninatokea Karatu, taasisi inaitwa Mwema Children Center.
sorry.
Nitaenda moja kwa moja kwenye jambo langu. Ni jambo la elimu na ni cross cutting. Sisi tunawasaidia watoto wanaotokea kwenye mazingira magumu, lakini watoto hawa wengine wanakuwa wana umri kidogo mkubwa, na hivyo inawapasa kusoma MEMKWA. Sasa wale wanafunzi wanaosoma MEMKWA kuna kipindi kutokana na umri wao hawawezi kuendelea na elimu ya juu, wanaopt kwenda kwenye mafunzo ya ufundi. Sasa kuna eneo kule Karatu tuliliomba kwa halmashauri, ni kama lilitelekezwa kwa miaka zaidi ya 15. Tuliandika barua kwa mkurugenzi tukamwambia tupatie ili tuweze kuwekeza pale kwenye upande wa chuo cha ufundi ili kuweza kuwasaidia vijana wa Karatu pamoja na wale ambao sisi tunawasaidia. Tuliandika barua ya kwanza 2022 haikujibiwa, lakini tukaandika ya pili ikaja kujibiwa mwaka huu. Tukaambiwa kwamba mwaka jana kwamba lile eneo serikali ina mpango nalo, lakini bado mpaka sasa hivi yale majengo yatadondoka, na sisi tulikuwa tunahitaji kwa ajili ya kuyaendeleza. Wakati tumeandika barua 2022 tulikuwa tuna mdau ambaye alikuwa yuko tayari kuwekeza pale na kufanya lile eneo kuwa chuo cha ufundi, lakini halikufanikiwa. So nilikuwa nakuomba mheshimiwa,
Kile chuo kinakuwa cha nani?
tulikuwa tunataka tufanye partnership na serikali kwa sababu yes,
Watu wa Karatu. Kuna mtu wa Karatu hapa? Sasa wewe msogelee yule bwana pale, umpigie mkurugenzi, umuulize hilo eneo, alafu huyu atalitaja, akipata majibu tuambie.
sawa, hilo ni moja. La pili ni kupongeze mkuu, umekuja na swala la kuwa na shamba au kuwa na kilimo cha chakula cha mifugo. Mimi hapa nilikuwa nataka ni declare interest kwamba hili ni swala zuri na tutasolve matatizo mengi hasa ya wafugaji wa mkoa wetu. Nilikuwa naomba katika kamati ambayo utaiunda, kwa sababu na mimi nimesoma kilimo, ni graduate kutoka SUA, lakini pia nimefanya practical Israeli, ninaweza nikachangia kwenye hilo ambalo unalitaka wewe litokee katika mkoa wetu. So nilikuwa naomba katika kamati ambayo
Hilo lishaisha tayari, umeshapewa.
Asante. Asante sana. Na jambo la mwisho nilikuwa tu ni swala la ushauri. Kuna jambo ambalo limekuwa nikiliwaza mara nyingi. Kwa nini umezungumza ukasema kwamba tuwe tunawashirikisha mambo yetu na tuwaite katika shughuli zetu. Lakini mara nyingi trend nimekuwa nikiona tukiwaita viongozi wa serikali ni either watatuma mwakilishi, alafu mwakilishi atatuma mwakilishi na mwakilishi anatuma mwakilishi. Sasa inakuwa haina hata ile uzito wa kile ambacho tunataka tukifikishe kwa mheshimiwa. Kwa mfano tumekualika wewe, unamtuma mkuu wa wilaya, mkuu wa wilaya mtuma mkurugenzi, mkurugenzi anamtuma mtu mwingine, taarifa mpaka zije zikufikie wewe, muda unakuwa umekwenda sana. Hilo ni moja. Lakini la pili ni swala pia la sisi kuwa tunawajibika kwenye ule muda ambao tumekubaliana. Kwa mfano tulikubaliana hapa tunafika saa 3. Waga nawaza mara nyingi, kwani kuna ulazima wa kiongozi achelewe kufika ili mambo yaanze? Saa hizi ni saa 7. Lakini tulikubaliana tunaanza saa 3. Kwa nini tulianza saa 1 limepita mbele? Mimi hilo lilikuwa la kwangu, na kwa sababu umesema tuongee yale ya moyoni, mimi hilo linanikwaza kwa sababu waga nawahi.
Sasa hilo inabidi litukwaze wote, kwa sababu mimi nimetoka Dar es Salaam kwa hiyo mkutano, nimefika saa 2 na dakika 20 na precision. Alafu naambiwa na picha nazotumiwa kuna watu si 20. Alafu baadaye zikaongezeka zikaongezeka. Kwa hiyo mimi niliamua kufanya kazi nyingine kwa sababu nyinyi na nyinyi mliamua kufanya kazi nyingine. Ni jambo ambalo linatuhusu sote, kwa sababu mtu anawahi, na siku hizi teknolojia ilivyo, nyinyi hawa hawa, kwa sababu nyinyi watu wa NGO ni watu wazuri sana, mtapiga picha upande, NGO zimemgomea Makonda. Sasa unafanyaje? Manake tungelikuwa tunatunza muda wote. Mimi nilipanga natoka airport moja kwa moja kwenye Mkutano, lakini mkutano wenyewe unaambiwa bado bado. Na bahati nzuri wasaidizi wangu walikuwa wananipa kila hatua kwa idadi, kwa sasa hivi tumepata watu kadhaa, watu kadhaa, watu kadhaa, mpaka imefika mahala akasema sasa hivi angalau. Kwa pia ni ukiunganisha lile jambo la viongozi, lazima pia ujue kiongozi gani anaweza akaenda kwenye tukio gani, kwa sababu usio na ambition tu kwamba nimemwalika waziri alafu mazingira hayafanani na hiyo nafasi ya yule aliyefanya nini, watakugeuka tu. Na nyinyi si mna wapinzani wenu, wale wapinzani watakugeuka tu kwamba ile NGO ni ya waziri fulani, ndio maana kila jambo lazima ahudhurie, wakati mtu anaenda kwa nia. Ndio maana nimesema hii point ya politics tumeamua kuachia watu wengine, lakini na sisi upande wetu tuna hiyo changamoto. Yaani nyinyi wenyewe washahidi, kuna watu waliowahi zaidi na kuna watu yani wanauliza ameshafika, wakiwaambia bado wana na sio kama kuna jambo wanalifanya, wako mahala pengine wanapiga tu story kutaka kujua kama amesha. Kwa ni sisi wenyewe na sisi kukubali. Wewe fikiria kama saa 2:30 ukumbi umekaa hivi, huyo mtu anabaki anafanya nini? Sasa sisi tumetua saa 2 karibia dakika 20 sijui. Hapo nakimbizana kweli, yani kwamba da kulala kwenyewe unalala kwa manati, yani unawaza ndege ikikupita umeharibu kila kitu. Maana yake na sisi viongozi ulalaji wetu mara nyingi saa 7 saa 8 ndio unawahi sasa 10 ushaamka, ushaenda airport, usha utaratibu ule wa procedure za kucheck in mpaka upande ndege ianze kuondoka. Unafika airport hapo nauliza, anambia mkuu bado kidogo, tunaomba utupe muda kidogo. Kwa hiyo kabla haujanyoosha kidole, jitathmini kwanza upande wako pamekaaje. Lakini hakika kama ukumbi uko full kiasi hiki saa 2, hata kama ilikuwa mkutano saa 3, saa 2 mtu atakuwepo. Lakini pia kwa sababu ni elimu, afisa elimu amekuja wa mkoa, tulikuwa tuna mambo nataka tupatie majibu. Sasa unaanzia pale uliposikia au unaanzia pale ulipoambiwa?
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, na mimi niungane na shukuru kwa kikao chako hiki kikubwa namna hii. Ukiangalia ukumbi kwa kweli tunashukuru, na naomba niseme machache, yawezekana mengi alikuwa ameshatupita. Moja ni kwamba katika mkoa wetu huu wa Arusha, swala la elimu kwa ujumla wake, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, liko vizuri. Moja, kuanzia kwenye ufaulu, pili kwenye utekelezaji wa miradi, lakini pia katika mahusiano mbalimbali na jamii. Kwa hiyo lipo na linaenda vizuri. Kwa mfano, katika ufaulu wa mitihani ya kidato cha sita, ufaulu kwa mkoa wa Arusha ni
Mzee, hiyo haikuwa ajenda yetu. Kwa mfano kwenye hizi taasisi NGO za wewe kwako unazoshirikiana nazo, unazo ngapi? Tuna NGO 1200. Wewe kwako ambazo unazijua na unashirikiana nazo ni ngapi?
ambazo ziko active na tunafanya nao kazi mara kwa mara ziko kama 98. Kwa nyingine zinaingia, zinatoka, zinaingia, zinatoka, lakini around 98.
Aya, yule mdogo wangu pale aliyesoma SUA ameomba eneo Karatu kwa ajili ya kufanya kuwa chuo, na kuna majengo pale yanadondoka. Una taarifa nazo?
Mheshimiwa, tuna taarifa nazo na mchakato tayari ulikuwa umeshaanza. Hawa walikuwa tayari wameshaandika barua kwa Katibu Mkuu Wizara ya Elimu, ambaye ndio huwa anatoa ithibati ya uanzishwaji wa vyuo. Nadhani walikuwa wameshapewa maelezo kadhaa ya kuweza kutekeleza. Sasa kwa sababu walikuwa wameandika, sisi kama mkoa tulipata nakala ya mambo yao waliokuwa wanafanya, tulikuwa tumeshaulizia, wakasema wameshatoa maelezo mambo kadha wa kadha waweze kuyafanya ili waweze kuingia hiyo partnership.
Lakini kwa upande wa vyuo kuingia partnership kama ilivyokuwa inasemwa kwa sasa hivi, miongozo ya elimu bado haijaweka vile clear kuonyesha kwamba sasa labda mwenye chuo atakuwa na benefit hivi na huyu mwingine atakuwa na benefit hivi, ambacho wanaweza kushirikiana na serikali kujenga, alafu serikali ikaendelea kukioperate.
Hayo majibu mmeshawapa.
Mheshimiwa, ndio nimelipata swali hili, lakini
Unasema taarifa unazo, ulipata kopi. Ukishapata kopi, unajua maana ya kopi mzee wangu ni kwamba mtu anakutaarifu kwa ufuatiliaji. Kwa taarifa nyingine sasa hivi kwa mfano, asinge yeye huyu anajua serikali ni moja tu. Aidha ni elimu, mkoa, mkoa, wote ni kitu kimoja. Sasa hapa kwa mfano sasa hivi hapa anaondoka na jibu gani?
mimi nadhani walikuwa wameshaandikiwa barua kwa sababu ndio sana tu.
Yani acha kuzani mzee. Ushakuwa jeshini? Kuna neno zani kweli jeshini?
Hapana.
Si jeshini watu zani. Yuko kwako wewe ndio bosi wa elimu mkoa. Ukimwambia nadhani sasa ndio yale mambo
Mheshimiwa, kwa hapa aondoke na jibu hili kwamba utaratibu uliopo mpaka sasa hivi kwa upande wa vyuo, sekta binafsi zinaweza zikajenga alafu zikakabidhi uendeshaji, kama wao wanashindwa kuendesha wakakabidhi uendeshaji kwa serikali.
Kama wao wanashindwa kuendesha.
Kama wao wanashindwa, kama wana uwezo wa kuendesha, wataomba usajili wa hicho chuo na chuo kitasajiliwa na watapewa ithibati na zile kozi ambazo watakuwa wanaziendesha.
Kama wanaweza kuendesha. Sasa hapo kuna mambo mawili.
Ndio.
Kuna jambo la kupewa ardhi iliyo na majengo kwenye halmashauri ya Karatu.
Ndio.
Kuna jambo la kuwa chuo cha ufundi ambayo inapitia kwenye ithibati ya Wizara ya Elimu. Hilo jibu linahusu uendeshaji wa chuo.
Ndio.
Maombi yao yale.
Mambo ya
Sasa wao mnacheka tena. Maombi ya kupewa lile eneo ambalo majengo yake anataka mpaka kubomoka ili wakamilishe.
sasa, Mheshimiwa, mmiliki wa majengo ndio ambaye anaomba. Sidhani kwamba kama mkoa ofisi yako inaweza ikaenda kumkohesi kwamba huyu mpe majengo. Kwa hiyo ambacho mimi nilikuwa nadhania ni vizuri kama chuo kilivyo chuo wanavoombea waendelee kunegotiate na mwenye chuo.
Hebu ngoja. Yuko wapi yule nani? Hebu akupe microphone.
Ni moja.
Iko moja tu.
Ni kwamba
Unaenda wapi tena?
wameniambia nisogee mbele wale kule.
Nani tena? Aliyekupa mic nani?
Samahani mheshimiwa. Tulichofanya sisi tuliandika barua tukaielekeza kwa mkurugenzi, kwa tuna watu ambao walikuwa wako tayari kutoa fedha kuwekeza kwenye yale majengo. Ni kama jengo ya miaka kama 15 almost iliyopita, na yamekwisha kuanza kuchoka, karibia yatavunjika. Tukataka sisi kuyahuisha, na kwa sababu sisi tunawasaidia watoto wanaotokea kwenye mazingira magumu, ikiwa ni pamoja na watoto wa mtaani, wengine zaidi hawawezi kwenda kuendelea na elimu, wanaopti kujifunza zile skills za maisha, ndio tukaomba hayo majengo tuyaendeleze. Mkurugenzi aliyekuwepo hakutujibu ile barua tokea 2022. Alipokuja mkurugenzi mpya Mr. Okororo akatujibu kwamba serikali ilikuwa ina mpango nao. Alitujibu mwaka jana, lakini tokea alipotujibu yeye mpaka sasa ni mwaka umepita. Ndio nikawa nauliza tena kama serikali
Kwa hiyo hapa kuna issue mbili. Nyinyi mmeshapewa ithibati ya kuanzisha chuo cha ufundi.
bado.
Bosi hapa anasema barua mliandika wizarani kule, yeye mkampa kopi.
Hapana, labda kama issue yake huyu ni nyingine. Huo ndo uhalisia, kwa sababu mimi nilijibiwa na mkurugenzi kwamba serikali ilikuwa ina shughuli na lile eneo.
Kwa hiyo afisa elimu katupa issue nyingine.
Eka hapa issue nyingine.
Jamani, nafikiri alikuwa bado hajatulia kumsikiliza vizuri. Huyu maombi yake, unajua ulivyosema kwamba ulipata kopi, mimi nikajua sasa ulipata kutaarifiwa, kwa sababu elimu iko chini yako. Aidha ni ya ufundi, iwe ni ya sekondari, ni ya nini. Afisa elimu kwetu sisi ndio bosi wa taaluma katika mkoa. Maanake mkiwa na jambo mnalofanya kwenye sekta ya elimu, yeye akipata barua inamrahisishia utendaji wake au utendaji wa rasi kwenye secretariat kufuatilia. Kwa sababu pia waziri wetu wa TAMISEMI ameweka utaratibu kila mwezi lazima tutoe taarifa tunafanya nini. Na sisi kwenye department zetu kila idara lazima ionyeshe inafanya jukumu. Maana yake kwa mfano kama kwenye wadau wanaongeza tija gani kwenye sekta ya elimu. Maana yake akijua mnachokifanya inarahisisha yeye kuwarahisishia kazi zenu ili mpate kwa wakati, na yeye kuingiza kwenye rekodi zake ya kwamba tumepiga hatua kutoka kwenye vyuo vya ufundi kadhaa mpaka kwenda kwenye vyuo vya ufundi kadhaa. Ndani yake kuna vya serikali 100%, kuna partnership kati ya serikali na taasisi, na kuna vya mtu binafsi. Sasa ndio nilikuwa namuuliza maswali nikiamini ya kwamba inawezekana kwa kujibu akiwa na barua labda ni nyingi na umri wenyewe si unauona. Sasa kwako kumbe ni kwa mkurugenzi, si ndio? Kwa ni jambo moja, sio la ithibati. Basi sawa. Mmemtafuta? Haya, mimi namalizia maswali hapa. Kuna swali limekuja kwenye shule za watu wenye ulemavu. Kuna shule wanavamia wanyama,